Wa QTV Tanzania, karibu kwenye Sports 7, sehemu bora kabisa ambayo tunakuwa tunaongelea masuala yote ya kimichezo. Huwa tunakuwa na uchambuzi wa kina kabisa, lakini tunaambatana na wachambuzi ambao wanakuwa wanakupeleka extra mile, tunasema ule upeo mkubwa kabisa ambao unakuwa unaweza kutafsiri mpira kwa undani zaidi. Chama alifanya hivi, lakini ilikuwa hivi, yaani unaweka sawa kiufupi. Lakini huwa tunakugusia tena katika yale matukio muhimu ambayo yalitokea katika baadhi ya mechi, hususan katika klabu bingwa na shirikisho. Mimi naitwa Sama Junior Sama au unaweza kuniita JR Junior, lakini ndani siko peke yangu, niko na Isaac.
Isaac. Yeah, shwari kabisa.
Shwari. Mishe mjini Kivuavua kwanza.
Kimvua mvua kidogo, lakini siku ngapi hizi tulikuwa tumepumua kidogo, lakini asubuhi ya leo kidogo vimvua mvua vilikuwa vinapiga piga kidogo, lakini sio mbaya.
Isaac, leo umenipigia jumba. Mbona jumba hilo?
Kistafu yani kidogo.
Mambo yanaenda vizuri, inaonekana mambo sio mabaya.
Bwana, mambo mazuri.
Mambo mazuri, tunashukuru.
Ya, tunamshukuru Mungu, mwezi wa Ramadhani umemalizika, tumekula Idi yetu fresh, maisha mengine yanaendelea.
Yeah. Kwa zile sikukuu kidogo watoto wamekula kula vizuri.
Unajua lazima unajua vi ice cream vile vya Bakhresa kidogo.
Ice cream nini pilau. Unajua watoto kipindi hicho tuko watoto sisi ni pilau kwanza. Yaani lazima nyumbani sicheze mbali, pilau lazima.
Ya, nafikiri ni siku ambazo pilau kiukweli, yani watu ambao wanafanya business za kuuza labda mchele na nini, wanauza hizi ice cream huwa ni sehemu yao kubwa ya kufanya biashara. Watoto vitu kama hivyo, kuna wanaotaka biriani na nini na mambo mengine. Kwao ya, ni kweli.
Lazima apate vijuisi juisi. Na mtazamaji, niko na Isaac, tunaweza kukuchambulia masuala ya kimichezo. Tuanze kabisa kwenye hususan kwenye swala la klabu bingwa ambapo Simba Sports Club alicheza na Wydad Casablanca katika dimba la Mkapa, lakini matokeo aliyoyapata ni kwamba yalikuwa ni matokeo ya kushinda, lakini sio kwamba yalikuwa ni yani mechi ilivyoisha waliondoka kama hawajaridhia ile matokeo. Isaac, uliangalia ule mchezo ukamuona Simba na hususan mashabiki wa Simba walivyotoka kwenye ile mechi, walitarajia kwamba wapate magoli zaidi ya mawili, zaidi ya matatu, lakini ndivyo ambavyo ilikuwa. Lakini tukumbuke kwamba Wydad ni bingwa mtetezi. Tuangalie hapo.
Ya, ni kweli. Na unajua katika jinsi siku zinavyozidi kwenda ndivyo watu ambavyo tunaanza kuiona ni jinsi gani Simba imekuwa ni kubwa katika michezo hii hususan ya CAF Champions League.
Ndio.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunaanza kuamini kuiona Simba imekuwa kubwa ni jinsi gani ya kujiandaa katika mashindano haya makubwa.
Ndio.
Tumezoea Simba akiwa anaenda kucheza labda na Azam, Young Africans, huwa maandalizi yao yanakuwa sio kama maandalizi ambayo wanafanya kwenda kukutana na timu kubwa labda Wydad Casablanca au Raja Casablanca.
Ndio.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunatoa credit kwa mwalimu Robertinho ni aina ya mchezo ambavyo waliamua mechi ya Simba dhidi ya Wydad uende. Unaona hata wakati anatoa ile lineup yake tulikuwa tunashangaa,
Mzee wa objectives.
yani Robertinho anajiamini nini mpaka anakuja hivi? Umeona unaona approach ya mwalimu alifanikiwa. Swala linakuja kwamba kama nilivyoongea kwamba mashabiki
Wanajua yani kama wanaelewa hali ya upepo wa Waarabu.
ni kweli wanaweza kawa wanalalamika kwamba bwana, inakuwaje Simba anapata goli moja na wakati anacheza kwa Mkapa. Of course lazima tuseme ukweli. Labda kwa mtu yoyote ambaye anaweza labda akawa anafikiria kitu cha namna hicho, au akawa pengine alikuwa anasema ni kama Simba walikuwa hawajaamka vizuri na nini. Hapana, daraja ya klabu ambayo amekutana nayo ni daraja kubwa. Kwa hiyo hatuchoki kusema kwamba Simba alivyocheza, licha ya kuwa alipata ushindi wa goli moja, alideserve kupata ile matokeo ambayo aliyapata.
Aliyapata kwa kikosi ambavyo kilianza, umegusia hapo. Kuna namna ambavyo Robertinho mzee wa objectives anasema hivi kwamba kikosi ili kiweze kushinda lazima kiwe kina uwezo wa kumiliki mpira. Yaani falsafa yake inaamini sana katika kumiliki mpira ili kuweza kushinda. Kwako unaionaje?
Ya, ni kweli. Na tumekuwa tunaona hata makocha wakubwa duniani wamekuwa wanatumia kauli hiyo. Tuliwahi kumuona Pep Guardiola aliwahi kusema timu yoyote ambayo inamiliki mpira inapewa asilimia kubwa ya kushinda mchezo.
Ambao inamiliki mpira. Ndio.
Kwa of course tumekuwa tunaona Robertinho amekuwa ni muumini wa kuifanya kwanza timu yake cha kwanza icheze, ikabe kwa nidhamu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo amekuwa anafanikiwa hususan akiwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba Simba matokeo aliyoyapata dhidi ya timu ambayo alicheza nayo alistahili kupata matokeo ya namna ile, na hata kama angekuja matokeo mengine tofauti na ya ushindi bado tungesema alistahili kupata kile ambacho Amekipata.
Kwa kipindi kirefu Simba wamekuwa wanaishia kwenye robo finali, lakini this time tunaona kwamba njia yake yeye mwenyewe ndo anabidi aitengeneze. Yeye pamoja na kocha wake wanaamua kwamba wakati huu ni wakati sasa kuinuka. Kwa kipindi kirefu unajua kukaa kila siku una seti mipango, mpango wenyewe ni kufika mlangoni tu, kufika mlangoni huingii ndani, nayo inakuwa inaleta shida. Yaani kwamba ni sasa unakanga chips kwa pasi. Sawa. Lakini tuangalie sasa aina ya mchezo ule ambao ulikuwa na mchezo ambao unaenda kuwakuta Simba siku hii ya leo ambapo majira itakuwa saa 4. Si ndio hivyo?
Yeah, ni kweli.
Kocha miongoni mwa vitu ambavyo amevisema, amesema kwamba mtazamo wake ni kwamba sawa, anaenda kummaliza Wydad nyumbani. Kauli hiyo wewe unaiangalia vipi?
Yeah, nafikiri kama kocha anahitaji kuwapa wachezaji wanasema yeah, yani lazima watengeneze kisaikolojia kwamba bwana, mechi tunaenda kucheza tunatakiwa twende tukashinde, kwa sababu wale wana mikono miwili, wana macho mawili, tuna miguu miwili, kwa hawatuzidi kitu chochote.
Yaani kwamba anatengeneza kisaikolojia kwamba wajue tuende na sisi
Kwa nafikiri kama mwalimu Robertinho lazima nafikiri makosa ambayo aliyafanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nafikiri yeye na benchi lake lote la ufundi watakuwa washafanyia kazi kujua kwamba bwana, wapi tulikosea na wapi inabidi tumepata na wapi inabidi tuboreshe.
wapata
Kwa kitu cha kwanza ambacho aliingia nacho katika mchezo ambao uliopita Benjamin Mkapa, yani mawazo ya mwalimu na wachezaji ilikuwa ni kwenda kushambulia kwenye ile game. Japokuwa tuliona Simba mechi tatu zilizopita walikuwa wanaanza kukabia eneo la mpinzani. Japokuwa mechi iliyopita tulikuwa tukiona Simba walikuwa wanawaacha Wydad wanakuja mpaka katikati, wakishafika eneo la kugawa uwanja wanapola mipira wanarudi kwao.
Unahisi hiyo sehemu ya kukabia uwanjani ilitokana na ile dabi ambayo walikuwa wanacheza na Young Africans? Maana kipindi cha dabi nahisi maandalizi yao yalikuwa ni kwamba jinsi walivyocheza ni tofauti hata na walivyocheza na Wydad. Ilikuwa na tofauti yoyote?
Ya, nafikiri utofauti ulikuwa ni mkubwa kwa sababu ukiangalia kwanza hata aina ya wachezaji ambao walitumika kwenye ule mchezo. Tulimuona mtu kama Sadio Kanouté hakuwepo kwenye mechi dhidi ya Yanga, tumekuja kumuona mechi dhidi ya Wydad.
Ndio. Lakini alikuwepo
Unaona ni jinsi gani mchezo ni mkubwa mpaka yani analazimishwa mtu ambaye ametoka injury kufanya atumike katika mchezo huo.
injury.
Mechi ya Yanga na Simba tuliona Simba alikuwa wanakabia juu. Lakini mechi na Wydad tuliona Simba wanakubali, wanawaacha Wydad wanakuja, halafu wakishakuja wao wanapola ile mpira wanarudi golini kwa Wydad. Kwa hata maandalizi yake hayawezi kuwa sawa.
Kwa kikosi sasa ambavyo kilivyokuwa upana wa kile kikosi cha Simba.
Yeah.
Kuna kitu ambacho mimi nilikiangalia. Hivi uchezaji wa Kanouté kwa ile mechi ilikuwa vipi? Kwa sababu ni mtu ambaye ametoka injury, lakini kocha alipendelea kumtumia. Labda Wydad kama hawajatazama hiki kitu, nadhani hata kwenye marejeo kwa mechi hii ya leo watakuwa wameweza kukitazama vizuri. Kanouté fomu yake sio kama ile ambayo umeizoea.
Yeah, ni kweli. Of course kwanza mimi natoa respect kwake kwa sababu nafikiri takriban mechi na nafikiri kwa hata mechi na Raja marudiano Simba na Raja ugenini, Sadio Kanouté hakuwepo. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani imepita mechi na Raja, mechi mbili za Simba dhidi ya Ihefu, imekuja mechi dhidi ya Young Africans amekosekana.
Mechi kubwa zote. Young Africans.
Unaona ni siku, yani takriban siku nyingi kwa mchezaji amekuwa hana ile mechi fitness. Kwa hiyo kwangu mimi nasema Kanouté kutokana na mchezo ambao kiwango alichokionyesha mechi dhidi ya Wydad, kuna asilimia anaweza kaenda kutugarantii labda asilimia tena zaidi kuliko ule mchezo ambao alicheza nyumbani, kwa sababu tayari ashakuwa na ile match fitness ashapata. Kwa hiyo kitu ambacho tunakitarajia sasa hivi kwa mwalimu ni kwenda na aina ya viungo wake wale wale ambao amekuwa akianza nao.
Kwa jinsi ambavyo tulivyokuwa tuna mpira unavyoendelea ndio jinsi ambavyo matokeo yalikuwa yanaweza mchezo kama ulikuwa unaenda kwenye balance, Wydad wakawa kama wanaweza kumsoma Simba vizuri, lakini wenyewe walichokuwa naamini kwamba tukitulia ni kwamba tunaweza tukapoteza muda kidogo ili wakija nyumbani wanaweza kubadilika. Kwa hali sasa ya takwimu za nyumbani na nje kwa Simba, Simba anapocheza kwa Mkapa kuna hali ambayo nadhani hata wewe mwenyewe unamuona anakuwa nayo, lakini kwa rekodi ambazo anazo anavyoenda nje wewe mwenyewe unaziona. Hem, tuanzie hapo, takwimu yake akiwa nyumbani anakuwa ni mtu aina gani na vipi anavyokuwa nje na matokeo anayopata kwa kipindi hichi ambacho amecheza.
Yeah, of course mimi nafikiri kwa Simba anapokuwa kwenye uwanja wa Benjamin ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa na sifa nyingi sana zinapokuwa zinatumia uwanja wake wa nyumbani.
Sasa na kauli zake za atoki mtu kwa Mkapa.
Yeah. Unajua Niliangalia mechi ya Simba na Sevilla kama nakumbuka.
Yeah, nakumbuka kumbukumbu.
Nafikiri takriban miaka 3 hivi imepita au miwili. Ya moja kati ya vitu ambavyo tuliviona Simba ikiwa inatumia uwanja wake wa nyumbani, anakuwa na nafasi kubwa ya umiliki wa ule mpira.
Yeah.
Sevilla alikubali kuwa na asilimia 42 zidi ya 58 mbele ya Simba Sports Club.
Chache. Ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo Simba wamekuwa wakiwa kwenye uwanja wa Benjamin, yani kuna morali fulani wanakuwa nayo kwamba sisi hapa si tupo nyumbani na kila kitu kwenye uwanja wetu kinawezekana, na wamekuwa wanatuaminisha hivyo. Mambo ambayo hayawezekani lakini wakija Benjamin Mkapa wanayafanya yanawezekana. Kwa miongoni mwa vitu ambavyo tunasifia kwa Simba ni hivyo kwamba tayari washajua njia gani ambazo wakubwa wanapita na wao wanapita, hususan wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa kitu ambacho Simba amekuwa ni kama hatumpi nafasi kubwa anapoenda kucheza away. Ya amekuwa ni moja kati ya klabu ambazo kidogo hivi siku za karibuni tumeona amekuwa anapunguza hata idadi ya magoli ambayo amekuwa anapoteza. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaona Simba anaenda kucheza Uarabuni anakufa goli 5, anaenda Kongo anakufa goli 5, anaenda kwa Zamalek anapigwa 3, anarudi nyumbani. Kwa sasa tumeanza kuona hata ukiangalia kwenye hatua ile ya kwanza kabisa, zile hatua za chini huku kwenye ligi ya Champions League alienda akashinda Malawi, akashinda Angola kule, akarudi nyumbani akafanya vizuri.
Za awali ndio.
Kitu pekee ambacho kilikuja kuanza kuona labda ni jinsi gani ambavyo Simba kama wanakuwa na ile confidence kwenda kucheza mechi za away ni mechi dhidi ya Horoya. Walicheza vizuri japokuwa walipoteza kwa idadi ya goli 1. Kitu kingine ni dhidi mechi ambayo walicheza dhidi ya Raja Casablanca, licha ya kuwa walipoteza, unaona ni makosa madogo madogo ya mchezaji mmoja mmoja ambayo aliyafanya mpaka kupelekea wao kufanyaje kupoteza ule mchezo.
Watu wanasema kwamba Wydad na Raja ni kwamba Wydad kampita kiasi Raja. Kweli?
Ya ni kweli. Ni kweli kwa
Kwa hiyo Simba inakuwaje
Raja nafikiri ya natakiwa ajiandae vizuri, na moja kati ya vitu ambavyo najua kwa sasa Simba atakuwa anavifanyia kazi ni kuwatafuta watu ambao watawajenga kisaikolojia wachezaji wa Simba.
ajipange kisaikolojia?
Hususan tunajua unapodondoka kwenye ardhi ya Uarabuni huwa fitina ni nyingi, ujanja ujanja unakuwa unafanyika kwenye ardhi ile unakuwa ni mwingi. Ila kitu cha kupongeza kwa Simba kwa sasa hivi ni kama na tayari vile vitu wanajua wamekuwa wanaviepuka. Nitakumbusha kidogo miaka nyuma Simba alikuwa akienda ugenini wanarudi hapo wanalalamika, oh tumefanyiwa hivi tumefanyiwa hivi, lakini siku hizi mambo hatuyasikii.
Ndio hivi ndio. Naye anashashaona yeye ni mkubwa.
Ya ashaona na yeye ni mkubwa, kwa anashaiga kwamba ni njia gani ambazo wakubwa wenzangu wanapitia, ni njia gani ambazo wanazitumia kutuzoofisha sisi ili na mimi nizitumie kwenda kumzoofisha mpinzani wangu. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kwa Simba tunatarajia kukiona kitu kama hicho. Nafikiri kwa Simba ile pressure mashabiki wanashangilia, sijui wanabweka kama mbwa, sijui wanafanya hivi. Simba sio tija kwamba labda wataogopa na nini, hapana. Kitu cha tahadhari katika mchezo wa leo ni kwamba ni muda gani ambao Simba nitakiwa azigawe zile dakika 90. Sasa hivi hakuna mpira wa kusema utacheza dakika 90, hapana.
Ndio.
Sasa hivi inabidi ugawe muda.
Zigao ndio.
Dakika 45 za kwanza inabidi ucheze katika takriban zile dakika 30. Dakika 15 za kwanza kipindi cha kwanza, alafu ucheze na zile dakika 15 za robo tatu kwenye kipindi hiki cha kwanza. Ukimaliza hapo kuna asilimia kubwa wewe unaweza kaenda kuwin mchezo kutokana na aina ya pressure ambayo utakuwa umeshaingiza kwa wapinzani wako.
Hapo ulivyoongea kwenye katika aina ya kugawa uwanja na kugawa dakika, kuna kitu ambacho nimekumbuka kidogo. Leo mechi ni kama naiona iko hivi kwamba Robertinho ana vitu viwili, azuie na ashinde, sawa.
Yeah.
Lakini kuna kocha wa Wydad naye atakuja na mentality moja, atashambulia kwa kasi kwa sababu anaamini yeye anahitaji matokeo na pressure iweze kuweka kubwa. Kwa Robertinho hii inampa ugumu kiasi gani au inampa uwepesi kiasi gani?
Yeah, nafikiri ni kazi kubwa sana kwa Robertinho, kwa mwalimu na benchi lake lote la ufundi, pia kwa wachezaji.
Kitu ambacho tunataka kukiona katika siku ya leo ni mabadiliko ya aina ya wachezaji. Alikuwa labda ile high pressing yake ambayo amekuwa anaifanya hususan kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, sio ambayo anaweza kaenda nayo kule katika mchezo dhidi ya Wydad. Unaposikia Mohamed wa tano ni moja kati ya viwanja ambavyo wao ukifika pale ni kama ashakutangazia maafa.
Hivi so uliona vizuri vibe lao taifa. Watu wachache lakini wakasimamisha.
Wanafujo mashabiki wao, lakini hivyo ni vibwagizo. Tunachokijaji sisi hapa ni zile dakika 90 za pale uwanjani. Moja kati ya vitu ambavyo Robertinho ataingia navyo ni vitu viwili. Kikubwa tu ni kimoja, kwenda kuzuia.
Ndio. Na hiyo katika kuzuia ni katika kipindi gani? Ni zile dakika 15 za kwanza au kwa sababu Mwarabu ukimwangalia vizuri ni mtu ambaye anapenda kutumia dakika 5, 10 zile za kwanza zile kwenda kushambulia kwa kasi, kumpa pressure, kwa sababu ile hali ya kule baridi nini, unakuta wachezaji bado hawajaimasta vizuri wanapokuwa uwanjani, lakini ndani ya dakika 15 unaona Simba atumie njia gani kama ulivyokuwa unaelekea? Endelea hapo kwenye kuzuia.
Moja kati ya vitu ambavyo Simba inabidi wavifanye, dakika 45 za kipindi cha kwanza anabidi azichukue takriban dakika 15 tu kwenda kumfanya Wydad asipate goli la mapema. Sijui umenielewa. Akishatoka hapo, kitu ambacho Waarabu wanakifanya, zikimalizika zile dakika 15 za kipindi cha kwanza, huwa wana tempo yao ni kama inashuka kidogo. Halafu watacheza zile dakika 15 zile za kati.
Baadaye tena
Baadaye zikishafika kwenye zile 15 kwenda kuitafuta ile robo tatu ambao ni kukamilisha kipindi cha kwanza, huwa wanakuwa wa moto, watakushambulia, utaka usitaki watakushambulia.
moto tena
Kwa kitu ambacho Robertinho anabidi aingie nacho katika mchezo wa leo, kwanza ni kuwa na namba kubwa ya walinzi. Ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumfanya leo abaki kuwa salama.
asurvive
Awe na namba kubwa za walinzi. Alafu kitu kingine tunatarajia kuona mabadiliko katika safu yake ya ushambuliaji ambao alikuwa amezoea pengine kuitumia, labda Saido na Chama awepo mmoja.
ambaye anaweza kuzuia.
Kama kocha unaweza kumshika mchezaji begani, bwana da kidogo mechi ya leo pumzika.
Unaona katika hiyo nafasi kwa upande wa Kibu hatuna mashaka.
Hatuna mashaka.
Ni mtu ambaye akiwa na mpira yuko vizuri, lakini anakuofa zaidi anapokuja kukaba. Let's say kwa ingizo hilo ambalo unasema, kwa hiyo kocha kuna uwezekano wa kumtumia John Bocco.
Bado sioni nafasi ya John Bocco. Ila kitu pekee ambacho nakiona katika mechi ya leo, naiona nafasi ya Kennedy Juma stopper.
Yes, umenikumbusha katika upande ambao tutafika huko. Tutafika huko, nikusimamishe kwanza hapa tuingie katika aina ya wachezaji walivyo. Simba katika philosophy ambazo tumesema ni mbili, kwamba atabidi azuie lakini atabidi ashambulie.
Ashambulie.
Yeah. Twende sasa kwenye eneo la kuzuia tushaishia, twende kwenye sehemu la kushambulia. Ni sehemu ambayo Simba anakuwa anatumia wings, fullbacks zake za kulia na kushoto kuweza kupanda. Hapa namzungumzia Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa upande wa Shomari ni kwamba Shomari anapopanda ni mzuri kwenye kudefense na kurudi, lakini Waarabu ni kama kuna sehemu ambazo wameziona ndo key point za Simba wanaweza kuzikamata vizuri, lakini kwa upande wa kushoto kwa pia kwa Zimbwe napo wameona hiyo nafasi. Simba afanye nini sasa pale ambapo Shomari pamoja na Zimbwe wamepanda, kwa sababu huko nyuma atabaki Nonga na Onyango, lakini upande wa Onyango ni sehemu ambayo imekuwa ina matatizo.
Yeah, of course, kwanza kitu cha kwanza ambacho leo tunatarajia kwenda kukiona ni utofauti wa aina ya wachezaji, matumizi ya wachezaji katika mechi ya leo. Mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe ni sehemu ambayo imekuwa inaitengenezea Simba katika sehemu ya kwenda kuanza mashambulizi kwenda kwenye lango la mpinzani. Kitu ambacho hii leo hatuwezi kukiona ni kuwaona wachezaji wakivuka hata yani hatua 4 kutoka kwenye mstari wakati unaogawa uwanja kwenda katika lango la mpinzani.
Ile
Ni kitu ambacho hatutarajia kukiona kutokana na game plan ya mwalimu ambayo atakuja nayo. Kitu ambacho tunatarajia kukiona, viungo hawa wawili ambao watakuwa wanaisaidia timu kuipandisha juu, tunatarajia kuona ni jinsi gani ambavyo watakuwa na uharaka katika kwenda kupora ile mipira halafu kufanya mashambulizi ambayo yatakuwa ni ya kushtukiza. Miongoni mwa vitu ambavyo Waarabu wao wamefanikiwa ni kasi.
Ya wanaweza kaanza kasi ya mwanzo wa mchezo mpaka wanamaliza. Kwa hiyo tunajua ni jinsi gani huwa wanatumia mbinu kubwa kwenda kukuzofisha wewe ambao ni mgeni. Wanaweza wakawa wanadondoka, ukimgusa kidogo anadondoka, au akataka kusababishia wewe matatizo kwa mwamuzi ili akupe red card ama yellow card. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama kocha wa Simba ama mtu ambaye atakuwa anaongea na wachezaji kwa niaba ya kuwajenga kisaikolojia inabidi awaambie. Nafikiri Simba pale mtu kama Sadio Kanouté ukimgusa pasipokuwa na sababu anaweza akaja akakurudishia. Kwa hivyo ni vitu ambavyo inabidi wachezaji wa Simba kwanza waviangalie kwa makini ili kuepusha namba kubwa ya kadi za njano au red card.
Unaongelea swala la Kanouté, ni katika kitu ambacho nilikipanga kuuliza pia, hata kwa faida ya mtazamaji anaweza kuangalia kwamba unaweza kuona kwamba Simba akiwa na mpira ni sehemu ambayo Kanouté anatumia nguvu kubwa sana, na ni miongoni mwa wachezaji ambao ni yani hakubali kupitwa kirahisi. Kama utapita mpira uache, lakini ukimwangalia Kanouté pia timu inapokuwa haina mpira au inapokuwa haina mpira, Kanouté ni mtu ambaye anacheza kwenye zoni yake vizuri, lakini jinsi ya Wydad wanavyocheza, hata ukirifaa katika mechi ambayo amecheza hapa kwa Mkapa, Kanouté 90% ya mipira ya juu yote aliweza kuwin. Lakini kwa umeongelea kwa upande wa kadi, Kanouté aina ya uchezaji wake katika eneo la kati, huoni inaweza kumpa athari kocha au timu kwa ujumla kama itatokea ile pasi za chini chini za migusano ikawa mingi na kupata kadi kwa Kanouté?
Yeah, of course nafikiri ni vitu ambavyo mwalimu atakuwa ashavifanyia kazi. Ya labda kwa faida tu ya msikilizaji labda na mtazamaji ambaye anatufuatilia, tunaweza tukamwambia kitu kimoja kuhusu Sadio Kanouté. Sadio Kanouté ni miongoni mwa viungo ambao kwa sasa CAF wenyewe wakikaa lazima wanamwangalia, inakuwaje mtu anakuwa gumzo kubwa kwenye soka la Afrika.
Unamwangalia.
Kwa hiyo unajua jinsi gani ambavyo Robertinho atakuwa anazungumza naye kuelekea mchezo wa leo ni mambo kama haya kwamba bwana, okay, tunacheza vizuri tukiwa nyumbani na vile vile away. Lakini kitu cha kwanza ambacho leo inabidi ukifanye ni kuhakikisha ile contact, mgusano ule unakuwa haupo mara kwa mara, kwa sababu utakapomgusa Mwarabu mara ya kwanza, mara ya pili, reaction yake anaweza kaja kukusukuma hata kama hujamgusa, ila anakusababishia matatizo kwa mwamuzi. Sadio Kanouté ni moja kati ya wachezaji bora kabisa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Na kitu pekee ambacho amekifanya ni tayari ashapandikiza mizizi kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo lazima mtu kama anakuwa yupo watu wanakuwa wanajaji, da, no, inakuwaje Sadio Kanouté haonekani?
Inakuwa vipi? Lakini pale yupo na Mzamiru.
Ya okay, Mzamiru nguvu kubwa anaipata kwa Sadio.
Wanasema gari limewaka sasa hivi.
Yani ukimtaja Sadio Kanouté ni aina ya wachezaji ambao kila eneo la uwanja utamuona. Na nakumbuka alikuwepo Busquets yule wa Barcelona. Ni aina ya wachezaji ambao ulikuwa ukienda kwenye eneo la kushambulia utamkuta, pembezoni mwa uwanja yupo, ukija kuwalinda mabeki wake yupo. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao kwa Simba ni miongoni katika wachezaji ambao kwa sasa wako bora, huwezi kushindwa kumtaja Sadio Kanouté.
Yes, kwa kumalizia sasa kwa upande wa Simba ni kwamba hili nahisi ni janga tena la taifa. Kuna upande wa set pieces na mipira ya kona, ile mipira ya kona fouls, imekuwa ni ngumu sana. Lakini kocha anabidi atumie nguvu gani? Maana tayari ndani atakuwa na Sadio Kanouté, ni mmoja wa watu ambaye mipira ya kichwa anaweza kuimudu kwa uharaka zaidi, na hata ukiangalia mechi zote ambazo alicheza ni kwamba mipira ya juu yuko vizuri. Kocha aingie na approach gani katika mtazamo kwa kina kabisa katika kuangalia mipira ya set pieces, maana Waarabu wako vizuri sana.
Ya na of course miongoni mwa kitu ambacho Simba inabidi wawe nacho makini ni mipira hii ya set piece ambayo inapigwa watu wanaenda kugombea. Ila kwangu mimi sina mashaka na Joshua, sina mashaka na Henock pamoja na Sadio Kanouté. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameimprove hicho kitu kukifanya, kwa sababu tumekuwa tunaona mechi dhidi ya Yanga, mechi dhidi ya Raja, tumeona Raja anashinda nafikiri mabao matatu, sijaona, sidhani, sikumbuki kama kulikuwa na goli la free header. Unaona? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo sio kwamba hiyo mpira haipigwi, inapigwa, lakini unaona ni jinsi gani ambavyo eneo la ulinzi la Simba ni kama kwa sasa hivi washajitafuta, wanaanza kujipata. Kwa hiyo ni kitu ambacho natakiwa Simba wawe nacho makini, hususan kutokugusana gusana na wachezaji wa Raja wakiwa kwenye eneo lile la box. Kwa ukigusana nao vibaya, wale wenzetu kidogo ni wajanja, wanapenda sana kumwadaa mwamuzi. Kwa ni kitu ambacho Simba inabidi wawe nacho makini, na kwa kitu kama hicho mpira set pieces Simba washa improve hivi vitu kama hivyo wamevifanya.
Fanyia kazi.
Ya, wamevifanya. Kwa hiyo najua miongoni mwa vitu ambavyo Josh huwa anapenda ni mpira kwenda hewani, lakini ukishuka chini ndo
Wilaya. Kama hivyo. Akifunguliwa Subaru na nyuma mwacha. Ndio hivyo.
ya iko hivyo.
Yes, na mtazamaji wa QTV Tanzania, hiyo ni klabu bingwa ambapo tumekuchambulia kwa kina zaidi kuhusiana na Simba. Tunawatakia wanasimba wote mechi nzuri na uwakilishi mzuri, kwa sababu ni moja ya sehemu ambayo wanaweza kutengeneza historia nzuri katika kuingia nusu finali, si ndio hivyo?
Ya,
Lakini pia ni sehemu ambayo bora kwa mashabiki wa Simba, pamoja na afisa habari ambaye alisema kwamba endapo atapata ushindi, wale mashabiki wote wa Simba wafike pale uwanja wa airport pale kuweza kuipokea, yes, kuipokea timu vizuri kabisa kwa shangwe kubwa endapo watakuwa wamekuja na ushindi.
Mwalimu Julius.
Yes, tuhamie katika kombe la shirikisho. Bwana, katika kombe la shirikisho kwa kuna surprise kubwa sana. Hivi yule Mwamnyeto kumbe sio beki.
Hapana, ni beki. Ya, ni beki.
Uliona ule mchezo vizuri katika assist ambazo ametoa direct tunde, katika assist ambazo ametoa ni kwamba Mwamnyeto sio kwamba ilikuwa ya kutenga nini, ni move kuanzia nyuma. Mwamnyeto amecheza mpira vizuri na ameweza kutoa assist katika mechi zote, amecheza assist mbili ambazo zimeweza kumpa ushindi ya Rivers Yanga.
Ya, kwanza respect kwa Mohamed Nabi, kocha wa Young Africans. Ni mmoja kati ya makocha ambao wamekuwa na mbinu kubwa au mbinu nyingi kwenda kumtega mpinzani. Kitu ambacho Nabi alikifanya katika mchezo ule, aliamua kwenda na viungo wengi wakabaji ambao wote ukiwaangalia ni kama wana asili moja. Ko na mwalimu wa Rivers akaingia kwenye mtego ambao Nabi aliutega.
Aliutega.
Na hususan ukiangalia Nabi alikuwa anatoka kupoteza mechi dhidi ya Simba. Ko
Hiyo ilikuwa imewapa chachu kiasi gani wana Young Africans, sababu unapofungwa lazima uhakikishe kwamba hata mashabiki unawapa furaha, lakini pia ndani walikuwa wamejagizwa kwamba na ile kwamba kusema kwamba yes, ni kisasi kile kilichotokea tunaenda kurudisha.
yeah, of course nafikiri tukisema ni kisasi hapana, kwa sababu ukiangalia ni michuano kwanza tofauti, shirikisho na ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo kitu cha kuwasifia upande wa Yanga ni kwamba wao licha kuwa walipoteza mechi dhidi ya Simba, wakaona okay, haina shaka kuendelea kusikiliza maneno ya mitandaoni au mashabiki wanazungumza kila mtu la kwake. Sisi tudili na kitu ambacho kiko mbele yetu. Hiki tayari kimepita, hamna haja ya kuendelea kuleta shauku kubwa kukizungumzia. Tufanye maandalizi kuelekea mechi yetu dhidi ya Rivers. Young Africans wanasafiri mpaka kuelekea Nigeria. Wanafika Nigeria, mchezo wao jinsi ulivyokuwa, wana dakika 90 Young Africans anapata matokeo ya goli 2 dhidi ya goli 2-0.
Ndio.
Kitu ambacho mwalimu Nabi tunaendelea kumsifu hii leo, amekuwa akifanya mabadiliko huwa amekuwa na faida kubwa.
Ndio.
Kitu pekee ambacho na kilani na kukilaumu ila na kishukuru kwa sababu ni makosa ambayo yalifanywa na kocha wa Rivers ambao kwetu sisi kama taifa ikawa advantage kubwa kwetu sisi, ambao sasa kifootball tunasema alikosea.
Ikawa advantage.
Alikuwa na namba kubwa ya washambuliaji kuliko ya walinzi. Na hata ukiangalia wakati goli la kwanza linafungwa, jaribu kuangalia namba za wachezaji wa Rivers ambao zilikuwa katika eneo la Young Africans. Wakati Young Africans wanaupora ule mpira kwenda kuwashambulia Rivers, walikuwa ni mabeki watatu dhidi ya watu wanne. Unaona? Kwa hiyo unaona ni kiasi gani ambacho walikuwa wanapata wakati mgumu kwenda kuwakaba. Mwamnyeto anaamua kutoka spidi kwenda kukimbia na kwenda kufuata ule mpira kwa sababu
Touch na kwake inafika pasi nzuri, sio kama ilikuwa imetengwa, yani pasi ilikuwa kabisa kwenye mo
alienda na move ya ule mpira, na ukiangalia jinsi gani wakati Mwamnyeto anachomoka kutoka kule nyuma ni kama alihesabu, okay, huku ninakoenda kuna namba chache ya wachezaji wa Rivers, huku ninakotoka kuna namba kubwa ya wachezaji, takriban wachezaji 7 wa Rivers walikuwa bado wako nyuma kwenye lango la Young Africans. Kwa hiyo Mwamnyeto wakati anakimbia akaongeza idadi kubwa.
ya ushambuliaji.
Mdasiri, Fisto Kalala pamoja na Aziz Ki, kuongezeka kwake ikawa na namba kubwa, wakawa wamebaki wanne dhidi ya watatu. Anaenda anapiga assist, Fisto Kalala Mayele anaweka Mpira kambani.
Inaleta matokeo na furaha kwa mashabiki wa Young Africans,
Ya, inaleta matokeo, kuna furaha kwa mashabiki wa Young Africans, vile vile kwa wanamichezo, wadau wa mpira, vile vile kwa taifa kwetu, kwa taifa kama nchi tunasema ni jambo jema.
bila kujali watu wale ambao wana roho ya kukunja.
Kwenye mpira hata kama ukikunja haitakusaidia chochote kwa sababu ni kitu ambacho kinachezeka hadharani, watu wote tunafanyaje, tunakiona.
Ndio ishakuwa hivyo wanakiona.
Kwa kama utasema labda Young Africans kuna mtu alikuwa anakunja kwamba kule hawezi kutoka, ndo kama hivyo Young Africans kaenda kamtandika mbili, karudi Dar es Salaam.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kwa kipindi hichi Young Africans ni kwamba ame maintain kiwango kizuri. Tunaona hata alivyoenda Congo matokeo aliweza kupata, lakini Rivers pia akapata matokeo. Sasa hivi Young Africans ame switch, amejipata kiasi gani?
Ya, kitu pekee ambacho tunasifu kwa Young Africans ni aina ambavyo huwa wachezaji wanatumia nguvu kwenda kujitoa katika mchezo husika. Yaani ukiangalia wachezaji wa Yanga wamekuwa wanapambana, yani kila anayepata ile nafasi ya kuivaa ile jezi ya Young Africans anatambua ni jinsi gani ile jezi imekuwa ni nzito na ukubwa wake.
Wanasema do or die.
Kwa hiyo inabidi aende akaipiganie kwa jasho na damu ili kuhakikisha klabu inapata nini? Inapata matokeo. Kitu pekee ambacho kwa Nabi sasa hivi amekuwa anakifanya kwenye michuano hii ya ligi ya kombe la shirikisho, japokuwa tumeona ni kama Stephane Aziz Ki amekuwa anapoteza nafasi hususan kwenye ligi yetu. Labda ni kwa sababu ya mpira wetu wa ligi yetu kushikana shikana kwingi, hatujajua tatizo litakuwa ni nini, lakini
Au bado alijakaa kwenye damu vizuri.
hapana, mimi nafikiri ni ushindani ambao watakuwa wanaupata labda kwenye ligi yetu, lakini kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri. Juzi tulikuwa tunaona alikuwa anacheza free, yani anafanya kile anachokihitaji, anawapindua, anapiga kura, anarudi hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao walionyesha kiwango kikubwa, na mabadiliko hayo ambao aliyafanya Nabi ni watu ambao tulikuwa hatuyatarajii. Mimi binafsi nilitarajia kumuona Stephane Aziz Ki katika mchezo ambao ulipigwa Nigeria kutokana na ile experience aliyokuwa nayo katika michezo hii ya kombe la shirikisho. Kwa mtu aliyoangalia vizuri kabla, nafikiri Aziz Ki ameonesha uwezo wake mkubwa kwenye michuano kama hii akiwa ASEC, na ndo kitu ambacho pekee kimemtoa Ivory Coast kumleta kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa mwalimu Nabi aliweka mipango yake kama alivyokuwa amesort mwenyewe kwenda kutumika katika mchezo huo, akawakaribisha Rivers waje golini kwake, halafu atumie mashambulizi ya kushtukiza. Na alifanikiwa kwa kutokana na dakika 45 hajapoteza goli la aina yoyote. Kitu pekee ambacho kilikuwa kinatushangaza katika ule mchezo, tulikuwa tunaona ni kama Rivers mabeki wao wanafanya kazi kubwa kuliko mabeki wa Young Africans. Walikuwa muda wote ni kama wana uhatari hatari tu wanaokaribisha kwenye lango lao.
Kwa kitu ambacho nimekiangalia hapa, kocha ni kama hakumtumia Bernard Morrison, na ni mmoja katika mahojiano yake ambavyo aliulizwa ni kwamba alisema kwamba yes, Morrison ni mchezaji mzuri, wana impact na Morrison kwa sababu ni mchezaji ambaye anafika katika ndani ya 18, nje ya 18 yuko vizuri, lakini one against one Bernard Morrison yuko vizuri. Young Africans kwa hii mechi ambayo ataenda kucheza katika Benjamin Mkapa, unaona kuna uwezekano wa kocha kuweza kubadilisha maamuzi?
Ya, ndio. Ya, nafasi hiyo tunaiona na kutokana na mchezo ambavyo unakuwa. Mimi nafikiri natarajia kuona Young Africans wakicheza total football kwa maana ya kuzuia, kushambulia na kuhakikisha kila dakika inayokatika wanaifanyia kazi. Miongoni mwa vitu ambavyo Nabi ametuaminisha, tumeona mechi dhidi ya Monastiri amefanya hivyo, anakuwa na namba kubwa ya walinzi, anakuwa na namba chache ya washambuliaji ili kwenda kulinda kwanza kile alichokipata, halafu na apate matokeo. Yani anafanya vitu viwili kwa wakati mmoja, inabidi alinde na ashambulie. Katika kushambulia anatumia home advantage, anapachika mabao. Tumekuwa tunaona kwenye mechi hizi za hatua ya makundi amefanya vizuri ya. Kwa of course kwa Profesa Nabi tunategemea kuona kitu kama hicho. Kwangu mimi nafikiri unaweza kuona surprise nyingine. Unaweza usimuone mtu kama Stephane Aziz Ki ukamuona Msonda akaanza katika mchezo huu ambao unakuja. Ila moja kati ya vitu ambavyo Yanga inabidi waingie kama tahadhari na inabidi wavifanyie kazi ni jinsi gani ambavyo klabu ya Yanga inafanya vizuri, hatukatai, na wamekuwa na kila mchezaji amekuwa na form nzuri sana, lakini ni kwa nini wanachelewa kuingia mchezoni?
Ni kitu ambacho ukikaa ukifikiria, ukiangalia hata mechi dhidi ya Monastiri wanafungwa mabao mawili, Yanga walichelewa kuingia mchezoni.
Mchezoni.
Ukija kuangalia mechi dhidi ya Simba, Yanga walichelewa kuingia mchezoni. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo inabidi Nabi aongee, yani ajaribu kuswitch kuangalia ni jinsi gani inavyoanza ile dakika ya kwanza na wachezaji wanakuwa tayari kwenda kuipambania klabu. Lakini zinapo katika dakika 15, ujue katika mchezo wa mpira wa miguu dakika 15 za kwanza ndio huwa ni kioo cha jamii niseme, yani ni watu ambao huwa tunaziangalia zile dakika 15 zinamalizika vipi kabla ya kwenda kuzikamata dakika 15 za zile za pili. Umeona, kwa Young Africans wamekuwa wanachelewa kuingia mchezoni. Ni kitu ambacho ukimwambia haraka haraka shabiki au mtu ambaye ana mapenzi na klabu yake anaweza hiki kitu asikione, kwa sababu klabu yake inafanyaje, inashinda.
Inashinda, yeye anafurahia kukanga chips nyumbani kwako. Akiona Aziz Ki amepiga kanzu, amefanya hivi, yeye
Ya, anashangilia. Lakini hivi ni vitu ambavyo vina uhatari kwenye klabu ambavyo hatuwezi kuacha kuvisemea wala kuvizungumza. Ni vitu ambavyo kama mwalimu inabidi aviangalie na ikiwezekana avifanyie kazi, kwa sababu unapochelewa kuingia mchezoni na kwenye timu labda kaliba ya Wydad au Raja ukachelewa kuingia mchezoni, yeye huwa anatumia yani nafasi hiyo hiyo ambayo wewe hujaingia mchezoni anakuadhibu kwa idadi kubwa ya mabao. Ukiingia mchezoni analinda. Ndio kitu ambacho Monastiri walikifanya kule Tunisia.
Yes, kwa kuweka kikosi vizuri, ukiwa kama mchambuzi ambaye unadhani hii utakuwa umeangalia vizuri sana. Tumalizie hii sehemu kwa sababu naona kwa Young Africans imekuwa sio shida tena kwa upande wa kushinda. Sisi tu ni ile kuwatakia heri na wao waweze kupata nafasi nzuri.
Yeah, of course.
Lakini kiwango cha Lomalisa na Djuma sasa hivi kiko vipi?
Yeah, ni wachezaji ambao wameimprove kile ambacho wanakifanya.
Nami nikiangalia kikosi, jinsi anavyocheza Djuma kiwango chake ni kama kiko level, lakini ukimuona Lomalisa ni kama anapanda.
Ya Joyce Lomalisa, afisa alikamwe anamuita Dawasco, mtu wa kumwaga maji. Kwa Lomalisa ni moja kati ya wachezaji ambao wanatambua, na kitu ambacho wanakipenda kwa Lomalisa ni moja kati ya wachezaji ambao huwa wanaiheshimu kila dakika ambayo inapita mbele yao.
Anapanda.
Kitu pekee ambacho tunakilani kwa Juma, hatuelewi ni kitu gani, anakosa ule uharaka, yani ule wepesi wa kwenda kufanya vitu ambavyo vina, yani vitu stahiki ambavyo kwenda kuvifanya kwenye upande wa klabu.
Kama mwenzetu.
Lomalisa tumekuwa nao, tunaona anakuja kufanya tackling, anapora mipira, anaondoka, anaipandisha timu. Utamkuta Lomalisa ameigawa labda mita 17 za uwanja. Alafu ukimwangalia Juma Shabani alipo, utamkuta bado ana kama hatua 7-8 kutoka kwa upande wao wa mabeki. Umeona kiasi kwamba ambacho timu huwezi kuipandisha kwa namna hiyo. Na ukiangalia hata mechi ya Rivers na Yanga tulikuwa tunamuona Juma ni kama aligawana majukumu. Sijamuona Lomalisa akienda kupiga cross, lakini nilimuona Juma. Hatujui kama labda ilikuwa ni plani ya mwalimu, hatujajua kitu gani kilikuwa kinafanyika. Kwa hiyo nafikiri upande wa Juma na Joyce Lomalisa ni wachezaji ambao wameimprove kile ambacho wamekuwa wanakifanya. Ni wachezaji bora na kwa sasa no doubt kwao.
No doubt kwao. Kwa itoshe kwamba sisi kwa kumaliza ni kwamba wawakilishi hao unawatakia nini ukiangalia katika michezo yao zote mbili, ukivaa mikoba ya Robertinho au Nabi?
Yeah. Yeah, okay. Kwa kitaifa tunaombea, tunawatakia kila la heri, wakatuwakilishe vizuri, na sisi kama wadau wa michezo na pamoja na waandishi wa habari tunawaombea dua wao vile vile. Ila kitu pekee cha kukazia upande wa Young Africans kabla ya kwenda upande wa Simba ni kwamba yani watakavyoingia Young Africans wasiingie katika mchezo wa Jumapili kwenda kuwashambulia Rivers. Tutambue Rivers walikuwa na wachezaji wao takriban watatu ambao walikuwa wanawakosa. Mfano kuna wana yule Poakwa. Kabla ya mchezo yeye ndo alikuwa kinara wa kombe la shirikisho, ndo alikuwa anaongoza kwa idadi kubwa ya mabao. Kwa hiyo unaona, nilimsikia meneja wao aliongea kwamba wachezaji wao wote watakuwa wako fiti na watakuja kuitumikia klabu yao mechi ambayo itakuwa ni ya marudiano dhidi ya Young Africans.
Kiwanja.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho Yanga kama mwalimu nani Nabi inabidi aingie kwa tahadhari. Sawa, alipata matokeo magoli 2-0 ugenini, si haba, ni jambo jema. Ila kitu ambacho Yanga wananufaika nacho ni kwamba tayari wanatembea na picha kwamba Simba aliwahi kufanya hivyo dhidi ya Galaxy ya Botswana.
Wakaja hapa Yanga, Simba huyo huyo akapata goli la kwanza. Wale Jwaneng Galaxy hawakuondoka kwenye mchezo. Wakaamua kushambulia. Walivyoamua kushambulia wakapata goli la kwanza, wakapata goli la pili, goli la tatu, wakaondoa Simba kwenye michuano. Kwa kitu pekee ambacho Yanga inabidi wakifanye, wasiwashambulie Rivers kwa haraka. Yaani Nabi, na nafikiri kinachokizungumza ni kama na yeye atakuwa anakielewa. Na kitu pekee ambacho Nabi huwa anamsifu, licha ya kwenda kuwashambulia, huwa kwanza anawakaribisha, njoni kwetu tuone uhatari gani ambao mmekuwa nao.
Awasome vizuri
Na akishaona uhatari ambao amekuwa nao Nabi, dakika 15 anakuwa tayari asha change. Okay, hawa kwa uhatari ambao nimeuona, nikifanya kitu fulani kinaweza kaenda kanisaidia. Ndio kitu pekee ambacho tunatarajia kukiona. Na kitu pekee ambacho pengine mshabiki au mtazamaji ambao labda atakuwa anatamani kukiona ni Yanga kwenda kumshambulia kwa kasi Rivers.
kwa kasi
Hapana, tunaweza tusikione kitu kama hicho. Kitu pekee ambacho tunataka kukiona na ambacho ni cha msingi ni kuiona Yanga anaingia nusu fainali.
nusu fainali,
Ndio kitu pekee ambacho sisi tunakiombea. Japokuwa maneno yatakuwa ni mengi, Yanga amechezaje vizuri ugenini, hapa anashindwa kucheza vizuri, no.
lakini target,
Lazima yani game plan ndio kitu cha msingi na target na malengo yako.
game plan ndo kitu cha msingi na mipango ambayo utakuwa umeenda nayo ndo inaweza kukufanya uweze kufika sehemu yake.
Upande wa Simba.
Lakini kwa upande wa Simba iko vipi?
Ya upande wa Simba, kitu pekee ambacho Robertinho inabidi akifanye ni mabadiliko ya aina ya wachezaji ambao inabidi aje nayo. Mimi binafsi natarajia kumuona kocha Robertinho ambayo ukisikiliza mashabiki wa Simba wenyewe wanakuambia Nabi alimuita Mourinho mechi yao dhidi ya Simba dhidi ya Yanga.
Na kipindi ambacho mechi inaendelea ni kwamba mechi ilivyoisha, alivyoulizwa kuhusu combination, yani bato yake yeye na Robertinho kama alimind. Alichukua hilo swali.
Yeah, of course ukiangalia kitakwimu na inaonekana Robertinho amekuwa anamsumbua sana Profesa. Na nafikiri takriban mechi tatu ambazo wamekutana wakiwa kwenye vilabu tofauti tofauti, Nabi amepoteza michezo yote mitatu, tena kwa idadi yao ya magoli 2-0, 2-0, game over. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Robertinho inabidi aingie nacho hii leo, aachane na tambo za wasemaji, aachane na tambo za mashabiki. Kitu pekee ambacho inabidi aende nacho leo ni kuandaa kikosi chake vizuri. Kitu pekee ambacho nakiona kati ya Chama na Saido, kuna mmoja inabidi leo atupishe.
Mimi naona Saido inabidi apumzike kwa sababu Saido ni mtu ambaye zile dakika fulani unamuona kama anachoka.
Yeah, of course Saido kuanzia dakika za kipindi cha kwanza huwa anakuwa on fire. Alafu Saido, yani ukimtaja Chama na Saido ni wachezaji ambao ni kama karibu yao wanafanana fanana, lakini kila mmoja atakuofa kwa kadri ambavyo amejaliwa. Saido atakuofa kushoot, atakuofa kupiga pasi. Chama vile vile atakuofa kupiga pasi, mtulivu na umakini pia, na anaweza akakufunga, lakini sitegemei kuona Chama akiwa anashoot, anapiga mpira mbali kwenda kwenye lango la mpinzani. Ni kitu ambacho tumekuwa hatukioni na hatuaminishi kama anaweza kafanya hivyo. Ila kitu pekee ambacho nahitaji kukiona katika mchezo wa leo Robertinho ni kuja na mpango mkakati. Kitu cha kwanza, ulinzi. Mabeki wake watatu wale, Inonga Baka, Joash Onyango pamoja na Kennedy Juma. Aende na mfumo wake wa namna hiyo akiwa na mabeki wote ambao wanafanana. Kwa hiyo kitu pekee cha kwanza ambacho anaenda kukitarget ni kuhakikisha kwenye eneo lake la 18 hawakaribishi Wydad kuingia kwenye eneo lao. Kwa sababu Wydad ukiangalia walikuwa na namba za wachezaji ambao walikosekana kwenye mchezo ambao ulipita. Unamtaja mtu kama Buli Junior Sambole Msenegali ni mmoja kati ya washambuliaji hatari. Unawataja akina Yahaya, tumeona wamekuwa wanafanya vizuri kwenye kombe la dunia wamecheza. Tunaona wakina Musifiani hawa wamefanya vizuri, tumeona akina Zoran Kiapo tumewaona wamekuwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunatarajia kukiona katika mchezo wa leo ni kuhakikisha Simba hawatoi fursa ya kushambuliwa kama vile ambavyo tumekuwa tunawajua Waarabu wamekuwa wanakushambulia kwa kasi. Ni kitu pekee ambacho tunatarajia kuona, licha ya kuwa watashambuliwa, ni jinsi gani ambavyo wataweza kuwakabili Wydad kuhakikisha hawezi kuruhusu goli dakika za mapema. Ndio kitu pekee ambacho tunatarajia kukiona. Upande wa mlinda mlango bwana mdogo no doubt nafikiri ni kwa leo tena
Ali Salim ni sehemu ambao mabeki wanabidi wamlinde.
Ya, anajivunia kitu kama hicho. Mtu kama Enoch Inonga ni kama tayari ashamtunuku. Hapendi kuona mipira inamfikia yule bwana mdogo kutokana bado ni mdogo, ila experience aliyokuwa nayo kutokana na watu ambao walikuwa anajifunza kutoka kwao ndo kitu pekee ambacho kinawasaidia Simba Sports Club. Ila kitu pekee cha kumalizia ni kwamba Mwalimu Robertinho au pengine wa afisa habari, ukimsikiliza mtu kama labda Ahmed Ally anasema ni siku pekee ya wachezaji wa Simba kuandika historia nyingine. No doubt, hatukatai kitu kama hicho, lakini tahadhari ni, yani kitu cha msingi ni kwenda na tahadhari katika mchezo wa hii leo, kwa sababu ukimsikiliza Ahmed Ally, Ahmed Ally hachezi mpira. Yeye ni mwongeaji, anatimiza, ni msemaji, anatimiza vigezo vya timu kwamba bwana, mimi kazi yangu ni kuisemea klabu.
Msemaji.
Lakini kinachonisikitisha mimi kwa wasemaji Alikamwe pamoja na Ahmed Ally wamekuwa sio aina ya wasemaji ambao wanatueleza kwamba bwana mchezaji fulani wa klabu fulani ana uhatari zaidi. Wamekuwa hicho kitu hawatuambii, ambacho kama angekuwa anatuambia kama mimi ninavyomwambia labda mtazamaji au msikilizaji kwamba bwana yule Buli Junior Sambo ni moja kati ya washambuliaji hatari kwenye, yani ukitaja Afrika wale inamfahamu.
Wakificha.
Kwao ni mmoja kati ya wachezaji ambao nafikiri Henock Inonga pamoja na Joshua Onyango ni watu ambao wanabidi wamwangalie kwa umakini. Ana nguvu, yani ana matumizi ya yani kila kitu ambacho nakijua yeye ambacho inabidi kifanyike kwenye mpira. Kwao jambo la msingi kitaifa tunawatakia kila laheri, waende wakatuwashikilishe vyema.
Ndio waende wakatuwakilisha vyema Simba pamoja na Young Africans. Hii ni hatua ambayo Tanzania inapenda kuona kama timu zake mbili zinavuka katika hii hatua ya robo finali na kwenda nusu finali. Yes, huo ni uchambuzi kutoka kwa Isaac ambaye amekuchambulia kwa kina zaidi. Ukimwangalia Simba hali yake, nadhani hata hiyo picha sasa hivi ushaipata. Isaac ashakutoa kwenye perception ambayo ulikuwepo, lakini kasha kuweka sawa kupitia uchambuzi wake. Lakini kwa Young Africans ushindi kwao umekuwa sio shida, na kisasa wamezidi kukiendeleza kama ilivyokuwa moja ya kauli mbiu yao, kivumbi na jasho. Lakini ngoja tuangalie sasa itakuwa vipi katika matokeo ambayo yatakuwa hapa kwa Benjamin Mkapa na vipi kwa Simba ambapo anaenda kukuvana na Wydad. Yes, mimi naitwa Sama Junior Sama, nilikuwa na Isaac. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @QTV Tanzania, lakini usiache kusubscribe, kushare na kulike na comment katika YouTube channel yetu. Sisi tunakuwa na yale ya kimichezo QTV Tanzania. Usiete standard mpaka wakati mwingine. Asante na kwaheri.
Asante sana.